Inaonekana kuna siri kubwa sana kwenye hiki kijiji.
Huko unakoelekea si salama, ni bora tuongozane.
Sawa.
Kulikoni umerudi? Maisha ya mjini yamekushinda?
Hapana, nimerudi kuja kumchukua mke wangu na mtoto wangu niende nao mjini.
Akili yako iko sawa kweli?
Bila shaka kabisa, niko vizuri tena zaidi ya sana.
Hapana, inawezekana mjini wamekuharibu.
Samahani kwa kuingilia mazungumzo, kwani huyu Pasaka mna undugu naye?
Hapana, alikuwa mwanaimaya wa hapa kijijini kabla ya utawala wa Bibi Rahma, lakini pia Bibi Rahma ni mama yake mdogo.
Sio hayo tu, kuna mambo mengi sana yanayomhusu Pasaka mpaka kuondoka hapa kijijini.
Samahani Mwamini, naweza kufahamu mke wangu alipo kwa sasa?
Ndiyo nafahamu, lakini huu sio muda mwafaka wa kuzungumzia hayo, ila kwa sababu umerudi utayafahamu yote unayotaka kuyafahamu. Jambo la kuzingatia ni kuwa makini wakati wote.
Pole sana Pasaka, kila kitu kitakaa sawa. Kikubwa kuwa mvumilivu na upige moyo konde, maana mambo yaliyotokea sio ya kawaida.
Oya Pasaka, umekuja na ndinga yako babu? Nataka nipige misele kidogo.
Ndio hivyo Ajla, yaani wewe acha tu. Pole sana.
Ila nikupe hongera pia kwa kumpiga mbea mapesa. Yaani ningekuwepo tungemdunda.
Pasaka, Pasaka, umerudi geti, huogopi?
Yaani tena sasa hivi kawa wa moto, omba sikuone.
Nani huyo?
Mama yako Bibi Rahma.
Hem, tuachane nayo. Mnaweza kufahamu mke wangu alipo kwa sasa?
Hapana kwa kweli, ila anayefahamu zaidi ni
Mimi
umeanza Haja.
nimeanza nini?
We jishikilie, nitakurudi Magoma sasa hivi. Acha kabisa.
Pasaka tayari kasharudi hapa kijijini.
Rudi? Amefikia kwa nani? Na ni nini anachotaka?
Alipofikia sipafahamu, lakini taarifa zinasemekana amekuja kumchukua mke wake aende naye mjini.
Ah, kumbe. Basi mfuatilie na ujue anapoishi, kisha unipe taarifa mapema sana. Sawa?
Mapesa sijue kitu. Hilo jambo dogo sana kwangu.
Kulikoni? Mbona Mapesa kila muda anakuja hapa? Na akifika mnazunguka pembeni.
Kwa sababu mlikuwa bado mnakula mjukuu wangu, nikaona sio vizuri kuzungumzia hapo. Lakini hakuna baya. Alikuja tu kuomba mboga. Tunayajua maisha yake ya kuzurura zurura kama mbwa. Ndio hivyo tu.
Sawa, Pasaka ni nani?
Jambo unalotaka kulifanya litakufanya ujutie pindi utakapokuwa kuzimu.
Kwa sasa siogopi kufa, niko tayari, ila nataka kujua mke wangu yuko wapi.
Wewe jamaa, unataka kuwa mbishi sana babu. Sikia, utakuacha ukafe, wewe sema uogopi. Wahenga wanasema aliwazalo mjinga ndilo litakalomtokea.
Pasaka, hebu naomba tusikilize basi.
Lazaro,
Abe.
Tumteme huyu boya. Unaona kama atatupotezea tu muda. Unajua ni mtu mzima huyu, anajua baya na zuri. Na hili uliweke akilini.
Ndugu yangu, usemalo ni kweli. Huyu ni mtu mzima.
Hauwezi jua kwa nini kajiamini. Huyu sio mtoto mdogo, huyu ni mtu mzima, kwa hiyo anajua zuri na baya.
Mimi sio mtu wa kawaida. Kutoka kwangu kijijini kwenda mjini sio bure.
Tuondoke.
Umesahau nini? Na nini kilichokuleta? Na nilikuambia nini?
Nimekaa nimejifikiria, nimeona hujanitendea haki mimi kama mwanao.
Hey! Tena nisisikie hiyo kauli tena.
Sitoacha kusema wewe ni mama yangu na unayoyafanya sipendezi nayo kabisa. Mke wangu yuko wapi?
Mkeo alishakufa muda mrefu sana. Sasa basi, kwa kuwa na wewe umekaidi maagizo yangu, ngoja nikupeleke aliko mkeo.
Kumbe ulikwenda kujifundisha kauchawi mjini eti eh? Sasa basi,